Naam, na hii ni sehemu ya sita, sehemu ya sita ya simulizi nzuri kabisa. Kama haujaanza na sehemu ya kwanza, na kushauri kaanze na sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na hii ni ya sita, ili uwe na mwendelezo mzuri, uelewe zaidi kisa na mkasa ili kuwaje, kwa sababu ukiendelea tu na hii ya sita tupu unaweza usielewe au ukaelewa kidogo tu ukapata uhondo nusu nusu. Na kwa simulizi zijazo au sehemu zijazo, basi subscribe hapo chini katika iko kitufe cheusi au chekundu unachokiona kwenye simu yako au television yako. Baada ya kusubscribe, basi simulizi mpya zitakazowekwa utazipata pale utakapowasha data. Na msimulizi wako Lee, tahadhari ni ile ile, kama uko chini ya miaka 18 basi usisikilize kabisa hii simulizi. Na pia kama si mpenzi wa chombezo usisikilize, lakini kama ni mpenzi wa chombezo twende sambamba na mimi. Na kuna siku ilifanyika inspection ya kutafuta wanaomiliki simu shuleni, na bahati mbaya kwenye chumba anacholala Mwasiti na Recho ilikamatwa simu ndogo ya Recho ikiwa imefichwa ndani ya godoro. Ile siku ilikuwa ni kizungumkuti sana, kwa sababu kilichokuwa kinafuata sasa ni adhabu ya kufukuzwa shule, na pale ile kesi ilikuwa inahusu chumba kizima, yani hata ambao walikuwa wanalala na Recho waliingizwa kwenye kesi ya matumizi ya simu. Kwa Mwasiti haikumpa shida, kwa sababu hata hivyo alikuwa na mpango wa kuhama shule, kwa hiyo kwa lolote ambalo lililokuwa linaelekea kutokea hakuwa na shida kabisa. Kesi ikamfikia mkuu wa shule bwana, na kwa mujibu wa matron kesi ilikuwa inahusu watu wanne, yani Recho, Mwasiti na wasichana wengine wawili ambao walikuwa wanalala katika chumba kimoja. Majina yao yalivyofikishwa tu kwa mkuu wa shule, kesi ikawa ngumu sana. Kesi ikawa ngumu sana baada ya mkuu wa shule kuona jina la Mwasiti Mahmudi. Kesi ikawa ngumu kama mti wa mninga au kama jiwe. Kesi imekuwa ngumu kwa sababu mkuu wa shule alikuwa anamtaka kimapenzi binti Mwasiti. Sasa angewezaje kumfukuza shule kirahisi rahisi? Bwana. Basi tukiwa darasani nilikuwa nazungumza na Mwasiti kama ifuatavyo. Mwasiti kipenzi, mpole sana, nasikia chumba chenu wote mna kesi ya kumiliki simu kinyume na sheria za shule. Eric bwana, isikupe shida hasa kidogo. Kwani haujui mpango wangu? Nataka nihame hii shule. Yaani mambo ya hii shule hapana, siyawezi. Basi tulizungumza kidogo na Mwasiti na nikampa moyo na kumfariji na kumpa mawazo kadhaa. Cha kushangaza, mkuu wa shule aliipindisha ile kesi na hatimaye aliwasamehe wote waliokamatwa na simu. Nia na madhumuni ya mkuu wa shule aendelee kumuongezea ushawishi Mwasiti ili amkubalie kutoka naye kimapenzi. Na kuna siku ilikuwa ni weekend fulani hivi, nakumbuka ile siku ilikuwa ni outing day, yani siku ambayo ya mtoko. Shule nzima tuliruhusiwa kutoka kwenda mjini kujinunulia mahitaji mbalimbali na hata kurefresh kidogo. Kumbuka Matron Vanessa alichukizwa sana na kitendo cha wale wasichana wanne kusamehewa, itifaki kwamba alikuwa anataka Mwasiti afukuzwe shule, sababu ni wivu wa kimapenzi dhidi yangu mimi kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 18. Basi mchana ulipofika, wanafunzi wengi sana walitoka mtoko. Mimi sikuwa na mpango wa kutoka. Basi matron akaja tena hostel. Safari hii alinikuta nikiwa na marafiki zangu kama watatu hivi. Oya, wale washikaji baada ya kumwona matron acha wakimbie. Walikimbia, walikuwa wanamuogopa matron. Walikimbia mle ndani chumbani na kuniacha mimi mwenyewe. Basi matron alivyoingia aliufunga mlango kwa ndani. Yani alifunga komeo kwa ndani. Akaja kukaa mpaka kitandani ambako mimi nilikuwepo, kwa sababu kama unavyojua hostel za shule zinakuaga sio kwamba kunakuwa na viti hapana vya kukaa, no, no. Yani kunakuwa tu na vitanda vile vya double decker. Basi wanafunzi wanakaa hapo na kupiga story kadhaa, naye matron akaja kukaa pale nilipokuwa mimi. Baada ya kuketi, Matron Vanessa akasema kama ifuatavyo: hivi unajua kama wewe ndio mwanaume wangu unayenipa raha na burudani? Yaani unaniwezea haswa haswa. Tangu nimefunga ndoa sijawahi kufurahia ndoa yangu hata siku moja, na yule kigagula hanipi burudani kama unaonipa wewe.
Ama kweli wewe ni kijana shupavu na shababi. Nimekuja bwana, nimekumisi. Nimekumisi bana. Afu kule nyumbani yule mwanaume wangu yupo. Ndio maana nimekuja huku ili unipe utamu huku huku. Aise, bila hata haya wala aibu ya aina yoyote ile, Matron aliniomba nifanye naye mapenzi tena ndani ya hostel. Na tena ni mchana kweupe pe. Matron alianza kujibebisha na kujilegeza. Kimoyomoyo nikawa nasema hivi, hivi huyu si ndio yule Matron ambaye alikuwa anasimama mstarini na kukemea swala la mapenzi shuleni? Jamani, huyu si ndiye yule ambaye aliyekuwa mkali kukemea tusijihusishe wanafunzi na mahusiano? Kumbe yeye ndiye nambari moja kwenye swala zima la uzinzi, akifuatiwa na mkuu wa shule. Ama kweli ile shule ilikuwa ni ajabu sana. Yaani wanawakataza wanafunzi alafu wao wanawanyanyasa wanafunzi hao hao kingono. Yaani chini chini wanawanyanyasa. Basi tuendelee na simulizi. Muda huo Matron anaongea hayo, nilikuwa natizama pembeni. Sikutaka nimpe ushirikiano wa aina yoyote ile, sikutaka kabisa. Na ile nageuka tu kumtazama Matron Vanessa, alikuwa tayari amekwisha vua nguo zake na kubakiwa na nguo za ndani. Kweli yule mama nyine hana haya kabisa. Nilitoa macho na kustaajabu mithili ya mjusi akibanwa na mlango. Kiukweli sikuwa tayari kufanya kile ambacho Matron alikuwa anakitaka kutoka kwangu. Matron Vanessa amedata na mchecheto wa siku moja tu, lakini sikuwa tayari tena kufanya naye mapenzi jamani. Matron alizidi kunisogelea akinisihi nimpe burudani ya kimapenzi. Matron, hapana. Matron, hapana. Hapana, humu ni hosteli. Kuna wanafunzi wengi wanaweza kukuona. Na pia Matron, sijisikii na sijajiandaa kufanya hivyo, tafadhali naomba niache. Baada ya kumwambia vile Matron Vanessa hakusita kuendelea kunichombeza, na tena ndo akaendelea kabisa kujilainisha haswa haswa. Haikutosha, akanilaza kitandani kwa nguvu, wakati huo akizitoa nguo zake za ndani na kubaki mtupu kabisa. Nilivyolala kitandani kwa juu bwana, kwenye dari ambalo lilikuwa limetoboka kidogo, niliwaona wale marafiki zangu wakiwa wanachungulia. Yaani katika dari ya hostel kwa juu hivi, nikawaona wale marafiki zangu wanachungulia. Lo! Mkanda mzima tangu mwanzo mpaka mwisho walikuwa wanauona. Na ubaya zaidi, mmoja kati ya wale wanafunzi waliokuwa juu ya dari, waliokuwa wanachungulia chini tukio lile ambalo Matron kuwa chumbani kwangu mimi, alikuwa na smartphone, kwa hiyo alikuwa akichukua video. Mama yangu. Sasa mmoja kati ya wale wanafunzi waliokuwa juu ya dari, uvumilivu ukamshinda bwana, aliangua kicheko kwa sauti baada ya kumwona Matron akiwa uchi wa mnyama. Yule mwanafunzi mmoja aliangua kicheko sana. Sasa kile kicheko kikamfanya Matron astuke na kugeuka kuangalia juu ya dari kuna nini. La haula! Baada ya Matron kuangalia juu ya dari mpaka aibu, akagundua kumbe juu ya dari za hostel kulikuwa kuna wanafunzi wanamchungulia bwana. Lo! Yaani tukio zima tangu mwanzo alivyoingia ndani ya hostel mpaka pale alipovua nguo zake zote. Bwana, wanafunzi wamemchungulia. Na wanafunzi ambao walikuwa juu ya dari ni wale washikaji zangu niliokuwa napiga nao story. Kwani baada ya kutoka nje hawakuondoka, kumbe wakapanda juu ya dari kule, juu ya nani, juu ya bati huko, wakawa wanachungulia ndani waone nini kinachoendelea. Wakamchungulia Matron. Jamani. Je, unadhani nini kiliendelea baada ya hapo? Unadhani nini kiliendelea baada ya Matron kupatwa na aibu, aibu kupindukia baada ya kujidhalilisha yeye mwenyewe katika hostel ya wanafunzi na tena wavulana?
Kumbuka huyu matron alikuwa anawakemea sana sana wanafunzi hususan hao wa kiume kwenye swala zima la kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Unadhani nini kiliendelea baada ya matron kufumaniwa sasa na wanafunzi? Na sio kufumaniwa, kakutwa yeye mwenyewe akivua nguo ndani ya hosteli za wavulana. Kizungumkuti. Ili ufahamu zaidi kilichoendelea hapo, usikose kuifuatilia sehemu ijayo ya hii simulizi nzuri kabisa, sehemu ya 7. Usiikose. Subscribe hapo chini ili itakapokuja hiyo sehemu ya 7, basi utakapowasha data itakuja moja kwa moja katika YouTube yako na msimulizi wako Lee. Tukutane katika sehemu ijayo.